Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kiongozi wa Iran Ayatullah Ali-Khamenei anadai ametumia urutubishaji wa madini ya uranium kama kisingizio tu na hakuwa na sababu zingine za kuweza kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Kiongozi huyo mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah Ali-Khamenei amesema kwamba kile Marekani na nchi za Magharibi zimewasilisha kama nyuklia, urutubishaji wa madini ya urani na ukandamizaji wa haki za binadamu ni visingizio tu na kwamba tatizo la ukuu ni elimu na umoja wa Iran. Ayatullah Ali-Khamenei amesema kwamba moja kati ya mambo ambayo Marekani na washirika wake walikuwa wakitafuta ni kuona wa Iran wakitofautiana na kuona kwamba watumie njia za aina yoyote ile ili kuwafarakisha. Lakini pia Ayatullah Ali-Khamenei anasema kwamba kutokana na elimu ya watu wa Iran na umoja wao, hili limeshindwa. Akitoa hotuba ya dakika 8 katika makazi yake, Khamenei amesema Iran haitaachana na maarifa ya wigo mpana, haitaachana na mpango wake wa nyuklia. Huu ni msisitizo kwa ulimwengu, anasema Ayatullah Ali-Khamenei. Ayatullah Ali-Khamenei amehudhuria kumbukumbu ya siku 40 ya vifo vya watu waliouawa katika vita vya siku 12 na Israel na kuziambia familia zao kwamba upinzani wao ni kwa mwamko mpya na uwezo wa nchi za Kiislamu katika nyanja mbalimbali za kisayansi, kibinadamu, kiufundi na kidini. Wakati wa vita na Israel vya siku 12, Ayatullah Ali-Khamenei hakuonekana kwenye hafla zozote za hadharani hadi alipojitokeza kwa mara ya kwanza mnamo Julai 5 mwaka 2025 katika sherehe za kuadhimisha mwezi wa Muharram. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Ali-Khamenei alihutubia familia za waliouawa katika vita na Israel na kusema kupanuka kwa elimu mbalimbali hakutatupiliwa mbali na kupitia upofu wa adui tutaweza kuifikisha Iran kwenye kilele cha maendeleo na utukufu. Matamshi ya Ayatullah Ali-Khamenei yanashuhudiwa siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump akiwa pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer huko Scotland mnamo siku ya Jumatatu ya Julai 28 kuonya kwa mara nyingine tena kwamba Marekani itaishambulia tena Iran ikiwa itajenga upya uwezo wake wa nyuklia, lakini pia ikiwa itaendelea kushirikiana na wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas, huku ikidai pia kwamba wapiganaji hao wanapata nguvu kubwa kutoka nchini Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.